Kumekucha kwa Yesu,
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba upo salama, nayo neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na title ambayo itakuwa ni ngumu kidogo kuielewa, haswa kwa ambao tumebebeshwa mzigo wa dini ama tumeaminishwa maneno ya wahubiri wanaotuongoza, aidha watu ambao tunayasoma maandiko kwa ajili ya kuwatishia watu wengine. Mimi ninachoamini ni kwamba Biblia imeandikwa kwa sababu ituongoze, itutishie mahali ambapo kuna vitu ambavyo haviendi sawa, ituongoze mahali ambapo tunataka kuongozwa, na itusaidie mahali ambapo tunahitaji msaada, idha itupeleke karibu na Mungu zaidi. Nakuletea title isemayo hakuna dhambi isiyoweza kusamehewa na Mungu. Narudia, title inasema hakuna dhambi yoyote isiyoweza kusamehewa na Mungu. Najua hapo maandiko yaliyowahi kufundishwa kichwani yameanza kukujia, nami ngoja nikusaidie kuyasoma. Nikusomee Biblia kwenye kitabu cha Mathayo 12 na mstari wa 23 kwenda. Biblia inasema, makutano wote wakamshangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa mapepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake ufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Naye na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimameje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu wanatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao hukumu. Lakini mimi natoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Umekwisha kuajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Mtu asiye pamoja nasi yu kinyume changu. Mtu asiye kinyume nami mtu asiye pamoja nami yu kinyume nami. Na mtu asiyekusanya pamoja nami hataponywa. Kwa sababu hiyo mwambie kila dhambi, kwa sababu hiyo nawaambia kila dhambi aitendayo. Narudia 31. Kwa sababu hiyo nawaambia kila dhambi na kila neno la kufuru atasamehewa mwanadamu, ila kwa kumkufuru Roho atasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu huu wa sasa wala katika ule ujao.
Hapa andiko limenyooka kweli kweli, na Yesu amejaribu kutoa fafanuzi, akujaribu kutoa maelezo ya kwamba mtu yeyote atakaye kufuru ama atakayesema kinyume na Roho Mtakatifu, huyo mtu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa na ule ujao. Sasa tujiulize swali. Roho Mtakatifu kwanza sio msisimuko ambayo inaendelea leo. Roho Mtakatifu sio kunena nena kwa lugha. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu katika utendaji kazi. Ni Mungu katika utendaji kazi. Sasa niambie, Roho Mtakatifu Yesu Kristo alipokuwa anahubiri, alikuwa anahubiri yuko na nani ndani yake kama sio Roho? Walipompinga, walipokwenda kinyume na yeye, kama si ndo kumkufuru Roho kwenyewe huko ni nini? Sasa naomba hii story tusisome tu 31 32. Hebu tuanzie walianzia wapi. Ukisoma historia yao walipoanzia ni kwa Yesu kuponya watu wa mapepo. Wenyewe waliamini Beelzebuli ndiyo mkuu wa mapepo na ndiye pekee anayeweza kuyatoa mapepo na mapepo yote kumtii. Najua hata shetani nako pia zipo ngazi. Kwa hiyo hata wanaoitwa waganga wa kienyeji na wafumu, hawa jamaa wenyewe wanakuwa ni wakuu kuliko tu mapepo ambako tunakuwa ndani ya watu. Kwa hiyo ukienda kule, pepo anaamrishwa tu kumtii pepo. Yaani anasema we mtii huyu, na ndio maana anatulia, ila kuna wakati tena vikiamka anakuja tena. Aliyetolewa na Mungu arudi tena, isipokuwa amefungua mlango mtu husika. Sasa basi, Yesu ameongea kwa habari ya kumkufuru Roho kwamba huyo mtu hatasamehewa. Injili hapo iliendelea hapa. Injili iliendelea na baadaye kuna watu kadha wa kadha ambao walikuja kumwamini. Jiulize kwa nini pia aliwasamehe. Zaidi ya hayo nataka niseme, Mungu tusimwangalie kwanza Yesu katika neno hili la kumkufuru Roho mtu hatasamehewa. Mungu mwenyewe alianza kunena. Akamwambia Adamu katika kitabu cha Mwanzo ni ngapi ile? Katika Mwanzo sura yake ni ya 2 mstari wa 16. Aliwahi kumwambia Adamu ya kwamba siku utakula tunda hakika utakufa. Baadaye Adamu akala tunda. Adamu alikufa. Adamu aliishi miaka 930. Okay, tukienda hapo Mungu, hebu maandiko kwanza niyasome. Maandiko kwanza niyasome haya. Haya, narudia, Mungu aliwahi kumwambia Adamu kwamba siku utakula tunda utakufa. Ni Mwanzo 2:16-18. Anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Mungu akasema, acha niachie hapo hapo. Hapa Mungu anamwagiza Adamu, siku utakula mti ama siku utakula tunda ya ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Ndugu, hii issue hii scenario hii ilikuwa ni Adamu akule na azimike pale pale. Ndio ilikuwa hii scenario hii. Ilikuwa ni Adamu akufe hapo, yani akule akufe hapo hapo na jehanamu imsubiri. Ndio maana shetani alijua hiyo siri, ndio maana pia alikuja kuwadanganya. Mungu alikuja na hakika, shetani akakuja na hakika. Hakika hautakufa kwenye Mwanzo 3. Nini hapa nataka tu kuongea? Nataka niongee kwamba Mungu kuna sheria anazoziweka, kuna maneno anayoyaongea, iwe kwa kinywa cha mitume, manabii, ama kwa kinywa cha Biblia, ama kinywa cha watumishi. Kiasili kabisa waga hataki kumtesa mwanadamu ama hataki kumuua mwanadamu. Nitakuja nikuoneshe baadaye. Neno la kwanza Mungu ambalo aliwahi kulisema kabisa hata kabla Yesu mwenyewe kuja, japokuwa Yesu alikuwa mwanzoni lakini katika ulimwengu usioonekana. Aliwahi kumwambia Adamu, siku utakula tunda hakika utakufa. Niambie, Adamu alikufa kwa muda gani? Na baada ya Mungu kumwambia Adamu hayo, Adamu akakosa. Adamu alipokosa, Ahadi ya Mungu na Adamu haikukuwa Mungu amuite Adamu, ilikuwa ni Adamu akufe. Sasa Mungu akaanza tena kumuita Adamu. Adamu uko wapi? Adamu umefanya nini? Hapo ndo utajua Mungu sio katili kama jinsi mhubiri wako anavyofundisha. Mungu ni Mungu wa rehema, lakini wewe unayerehemiwa pia ujitambue kwamba mimi ninarehemiwa, sasa ninatakiwa nifanye hatua gani? Mungu sio katili kana kwamba ameshasema. Unajua serikali zetu wenyewe wameshasema sheria ni sheria. Mungu alitia sheria, lakini baadaye, baada ya mwanadamu kukosa, alijaribu kutafuta mbinu ya kumsogeza yule mwanadamu karibu na yeye, ili ikiwezekana yamkini mwanadamu atubie uovu wake. Mwanadamu alipokosa mwanzoni, Mungu aliweza kulitazama ile kosa ya mwanadamu, ila alijaribu kumsogelea. Uko wapi Adamu? Hey, nimejificha, nimesikia sauti yako, nami niko utupu, basi nimejificha. Umefanya nini? Umekula? Adamu kuliko aseme ndiyo baba nisamee, Adamu ameanza, mwanamke ulionipa ndiye aliyenishawishi nami nikala. Hata baada ya Adamu kujibu hayo, bado Mungu hakumua Adamu papo hapo. Ndo mimi nataka niseme nini? Mungu sio katili kama wahubiri wanavyosema, ukikufuru roho hautosamehewa, hautokuja kusamehewa kabisa. Ndo Mungu huyo huyo baada ya Adamu kujifanizia majani ya mtini, alikwenda kumfunika Adamu, alimtengenezea majani, akamtengenezea ngozi, akamvika. Kwenye Mwanzo 3:23. Nataka niseme nini mahali hapa? Nataka niseme Mungu sio katili. Mungu sio katili eti ukishamkufuru hatakusamea. Sijui. Nifuate vizuri uelewe, uelewe. Mungu anachotaka ni utubu. Hata kama akitumia neno gumu kidogo la wewe kuelewa, bado anachokutaka ni utubu. Yesu asifiwe. Kuna watu ambao yalibidi yatumike matusi kwa wao kunyooka vizuri. Yesu asifiwe. Akina Petro waliitwa sijui mashetani. Neno gumu sana. Okay, maneno ya pili. Sababu nyie shida ni kitu kimoja, mnakariri maandiko bila kuyatafakari. Andiko tu limesema, umekosa kujua andiko limesema kwa nini. Hebu andiko linaposema jiulize, wameanzia wapi hadi waje wafikie hapa? Hey, imeandikwa tu kimkufuru roho hautosamehewa. Okay, imeandikwa. Mbona pia iliandikwa Adamu akikula atakufa? Mbona sasa hakukufa pale pale? Utakuja kuniambia mbona sasa anakufa? Mbona bado tunakufa? Mbona alikufa? Alikuja kufa baada ya yeye kukosa sasa kujitambua. Alikosa kuomba msamaha. Yesu asifiwe. Alikosa kuomba msamaha, ndio maana sasa alikufa. Ya pili, hapa nina kama evidence tatu ambazo nataka nionyeshe, tatu ama nne, ya kwamba Mungu sio katili kama mhubiri wako. Mungu sio katili kama nabii wako. Mungu sio katili kama jinsi ulivyo, yani kama jinsi unavyoamini Biblia kwamba imeshaandikwa hivi, imeandikwa hivi. Ni kweli tunabidi tuitii Biblia, lakini wewe ambao umeshaangukia kwenye hayo makosa ndio umekuja kulisoma ili andiko, hautasamehewa. Haya basi, Mungu pia aliwahi kuweka sheria ya kwamba mwanadamu hatopitisha miaka 120. Kwenye Mwanzo 6:3 anasema, Bwana Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Huyo hapa ni Mungu amesema. Si nyewe mmeshasema Mungu ameshasema, amesema. Mungu amesema, amesema. Hakuna wa kubadilisha. Hakuna. Wewe unasema tu ni vya kwako kwa sababu hujasomea. Sawa, mimi sijasomea. Huyo hapa ni Mungu amesema huyo. Bwana Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu, siku zake zitakuwa ni miaka 120. Niambie, alitokea Ibrahimu. Nimsome huyu jamaa. Mwanzo 25. Mwanzo 25 mstari wa 6 hadi 7. Anasema, lakini 6-7. Lakini wana wa Masuria waliokuwa nao Ibrahimu akawapa zawadi, naye Naye akaondoka katika mahali alipokaa Isaka mwanaye wakati wa uhai wake, waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kondeni, ya Kedemu. Hizo ndizo siku za miaka ya maisha ya Ibrahimu alizoishi, miaka 175. Kwani Mungu alisahau? Na hapa bado ni mwanzo pale pale. Kija kuangalia Biblia, nimesoma mahali fulani kwamba mtu wa kwanza kuishi miaka mingi aliishi miaka 900 kama 70 na ngapi. Hiyo ndio historia. 970 na ngapi ndio mtu wa kwanza kuishi muda mrefu. Wakati Biblia ilikuwa imeshasema mwanadamu yeyote ataishi miaka 120 tu. Hapo ndo Mungu alisema. Walitokea akina Nuhu japokuwa hawakwenda muda mrefu, lakini pia nao waliishi miaka mingi. Okay, hiyo ni Biblia imesema. Hiyo ni Biblia imesema. Nimejaribu pia kupekua historia. Kuna mama anayeitwa nani hapa? Mama anayeitwa Janet. Janet Calment wa Ufaransa aliishi miaka 122. Alizaliwa mwaka 1875 akafa 1997. Aliishi miaka 122. Mungu alisahau ahadi zake? Ndugu, yapo maandiko ambayo yameandikwa kwa sababu ya mstue mwanadamu kwamba uje ujue nini kilichokufaa kutenda, usije tu ukaishi kwa kujisikia, kwa kutenda unavyotaka wewe. Ila ukweli ni kwamba Mungu kabisa, Biblia imeandika kwa sababu itusaidie yale, yani tuepuke mabaya. Maana kiasili kinachofanya mwanadamu aingie kwenye hatari yoyote ni kuto kujitambua kwamba amekosa. Sasa tujadili dhambi ni nini na kukufuru ni nini. Dhambi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na kukufuru ni kutukana ama ni kudharau anachokwambia Mungu. Niliwahi kusema na sitoacha kusema, zikisemwa dhambi za kukufuru Roho Mtakatifu, namba moja weka zinaa na uasherati, mengine yote utajaza wewe. Haikuandikwa sawa, haikuandikwa, lakini na mimi nimeshasema hivyo. Kwani imeandikwa wapi kwamba dhambi ya kukufuru roho ni hii? Imesema tu kukufuru roho. Sasa tunajua ni nini? Ujiulize, dunia imewahi kuangamizwa mara kadhaa kwa sababu ya zinaa. Ndio utajua. Ndo ambao sije mnasema hawatasamehewa. Hawatasamehewa. Na kumbuka, pamoja na dhambi yote ya Sodoma na Gomora bado alituma Ibrahim. Akaambia wakionekana 50 wenye haki sitoangamiza. Wakionekana hadi wawili wenye haki sitoangamiza. Hakuonekana hata mmoja. Mijitu ya kujitambua. Na ngoja mimi nikwambie, dhambi kama dhambi, dawa yake ni moja tu. Haijalishi umetenda nini. Yaani usijikatie tamaa wala usije ukatishika. Umemcheka mtume anaponena kwa lugha, umekufuru. Sijui unacheka mhubiri anapohubiri, unakufuru. Hapana, hapana. Ni kweli sio jambo la kuzoea kufanya. Wakati mtu anapofanya vitu vya kimungu wewe unacheka. Wakati mwingine waweza ukajitwalia laana ambayo unaweza ukaja kusamewa, lakini haitakuwa rahisi. Ndugu, kuna dhambi ambazo sio rahisi kuzitubu, lakini hakuna dhambi ambayo usioweza kuitubu na Mungu akaisamea. Nimeshakwambia, najua una andiko moja la kujitetea nalo. Najua mna maandiko mawili matatu ya kujitetea nayo. Mimi nina zaidi ya yote ya kujitetea nayo. Kuna mifano ya watu wengi waliokuwa wachawi, waliokuwa wazinzi, waliotenda dhambi yoyote unayoita wewe kukufuru roho, bado walisamehewa. Kwa hiyo hakuna dhambi isiyosamehewa. Mungu anachomtaka mwanadamu tu kabisa, mwanadamu ajitambue. Na sasa kutokusamehewa ni nini? Kutokusamehewa ni kitendo unapojiruhusu kufa wakati hujatubu dhambi zako. Hapo tu ndo tunaambia hautosamehewa. Ni kweli kama kutubu hautosamehewa, lakini kama bado unaishi unasema uko na dhambi sitakuja kusamehewa. Ndugu, mimi nasema hivi, nasema kila dhambi uliyoitenda, ijalishi umezini, umeua, umewahi kuwa Freemason. Sima Freemason yupo mtumishi wa Bwana nani yule kijana yule aliyeimba ona wanavyomwabudu Pasco, alikuwa Freemason. Mbona sasa alisamehewa? Wanafikiri kwa kwake Freemason akupinga vingi vya kimungu?
Akutukana wengi wa kimungu, akudharau nguvu nyingi za Mungu. Tena usishangae hadi alikuwa kanisani. Mbona alisamewa? Biblia ilipoandika maneno magumu ilitaka mwanadamu astuke, mwanadamu ajue kwamba njia niliyopo sio njia sahihi. Yesu asifiwe. Sasa ninachotaka watu tuelewe ni kwamba Biblia iliposema hautokuja kusamewa katika ulimwengu huu na ule ujao, ni pale unapojiruhusu kufa na hujatubia dhambi yako. Yesu asifiwe. That's why tunatakiwa tufanyie makosa yetu kazi hapa. Tunatakiwa tuyafanyie kazi makosa, dhambi zetu tuzifanyie kazi. Tuanze kuzitubia sasa. Asikudanganye, mimi narudia, asikudanganye mtu kwamba kuna dhambi isiyoweza kusamewa. Hata hiki ambacho mnaita chapa ya mpinga Kristo. Chapa ya mpinga, ili neno gumu kidogo. Na najua mmesema atakayepokea atakuja kusamewa. Kwanza mpinga Kristo ndio ameshakuwepo tayari. Kwani ni maneno ya Kiswahili yameeleweka. Kupinga ni kwenda kinyume na Kristo ni Yesu. Sasa hapo tunasubiri nani mwingine aje apinge? Hata wewe wakati mwingine ni mpinga Kristo, hata mimi wakati mwingine ni mpinga Kristo. Upinga Kristo ni kitendo cha roho ya shetani kukaa ndani yako ili uyakatae maneno ya Mungu. Ndio maana maandiko yalituambia watoto wadogo, hizi nyakati za mwisho mpinga Kristo wamesha kuwepo. Mnamsubiri nani aje? Mnamsubiri nani aje? Huyo mnaita mpinga Kristo, mnamsubiri nani? Sasa mtu Mungu anachotaka ni mwanadamu ajitambue. Unajua kwenye Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote. Hebu nimsome huyo. Maovu yako yote, uovu ni dhambi. Zaburi ya 103. Haya maandiko mengine tuyasome. Tusiwatishie watu wa Mungu, yani wajifanye wajione wanyonge hadi wengine waanze kujinyonga utafikiri Yuda. Haya, tusome. Akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Akusamee maovu yako mangapi? Umesikia hapa Mungu amebagua? Ndio maana nimekwambia kuna maandiko mengine yaliandikwa kwa sababu tu ya kututishia na kutuambia kwamba uelekeo tunaofaa kuelekea ni huu. Sauli aliyokuwa shahidi katika kufa kwa Stefano hakusamewa. Nataka niseme nini? Unapokuja kuongea kwa habari ya dhambi isiyosamehewa, ongelea tu zinaa. Lakini pia si kana kwamba haisamehewi. Inasamehewa ila kwa machungu makali. Ukibisha muulize Daudi. Mimi nasema hivi, yeyote aliyewahi kuzini, yeyote aliyezini, ni rahisi sana kurudi kwa kanisa na huduma, ila sio rahisi sana kurudi kwa Mungu. Wanaopokea watu waliozinizini ni makanisa. Wanaopokea watu ambao wamezinizini, unakwenda kwenye huduma ndio, ila kwa Mungu. Muulize Daudi. Muulize Daudi. Daudi baada ya kuzini na mke wa Uria alipitia tabu mpaka kufa kwake. Pamoja alifunga na kuomba, bado mtoto aliyezaliwa alikufa. Ndio utajua. Niambie dhambi gani nyingine ilimtesa mtu kama ile? Okay, tukienda Sodoma na Gomora waliangamizwa kwa sababu ya dhambi ya zinaa. Ndio mimi nakujaga kuambia hivi, niliongea title miezi kadhaa iliyopita nikasema dhambi ya kukufuru Roho Mtakatifu ni dhambi ya kuzini. Kwa nini? Kwa sababu kabla hujaitenda unakuwa umeonywa mara nyingi. Unapowasha gari kwenda mahali, Mungu anakuambia ndani yako kwamba huku unapokwenda, hiki unachokwenda kukifanya sio sahihi. Tunakwenda kwenye maandiko yasemayo, aonywaye mara mingi akisha kushupava shingo lake uvunjika ghafla, wala hatakuja kupata dawa. Unajua kuna vitu tunaundaunda. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni hivi na hivi, ni hivi na hivi. Imesemwa wapi? Imesemwa wapi? Na hakuna dhambi isiyosamehewa. Kila dhambi mwanadamu unapotubu tu unasamehewa. Unajua moja kati ya kitu ambacho mimi nasema hivi, mimi ndo nasema, mimi nasema dhambi ambayo haitosamehewa ni dhambi ambayo hakuitubu. Tujikumbushe kwa habari ya mnyang'anyi na mwizi pale msalabani kwenye kitabu gani hapa? Kitabu cha Luka 23. Luka 23:42.
23:42 Luka anasema, ngoja nianzie kwa 41. Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amen nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Mishasema akwambie nabii, akwambie mtume kwamba ukikufuru roho hautasamehewa. Mimi nasema hivi, ukitubu kwa kweli utasamehewa. Tena na maneno mengine hayo, tena na maneno mengine hayo, hautasamehewa, kufuru roho hautasamehewa. Wewe kikubwa tu ujitambue kwamba ulichofanya ni makosa basi. Na hicho mnachosema anayekufuru roho aweze akajua, sijui hatakuja tena amini. Ndugu, kinachofanya watu wasijui kama wanachokifanya ni makosa ni injili inayoendelea. Injili ya kweli ikipigwa, haijalishi ulifanya kosa gani. Utakuja kujikuta mahali pengine unasema hata kukaa dakika 5 kutokufanya chochote cha kimungu pia ni dhambi. Nasema we dhambi dawa yake ni moja tu, kuitubu. Mungu ameshasema hakufurahi kufa kwake mtu mbaya. Yesu asifiwe. Ezekieli 33 mstari wa 7 hadi 12 kwamba hakufurahi kufa kwake mtu mbaya, bali mtu mbaya agairi na kuziacha njia zake mbaya. Gairini, gairini, mbona mnataka kufa? Kikubwa ni kutubu, na kutubu ni kubadilika, kutubu ni kuacha. Yaani kama tu unataka usamehewe makosa, tubu. Mimi nakwambia tubu. Hata kama uliwahi kuambia umemkufuru Roho Mtakatifu, tubu. Watubu tu. Dhamiria kuacha na uishi kwenye njia za Mungu. Nataka niseme nini hapa? Unajua wanadamu kuna kitu ambacho kinaitwa ukawaida. Ni vya kawaida hivyo. Sasa mtu anaposema kitu ni cha kawaida, asipotishiwa, ipo pia hata kwa wazazi. Wazazi ambao wanawalea watoto. Ukiwa tu ni mzazi wa kumwambia mtoto, acha hivyo baba, usifanye hicho, mtoto atakuzoea. Ukifanya hicho nitakupiga fimbo ama nitakuua. Unajua kuna wazazi wengine eti wanasema nitakuua. Anauaga, hebu tuambiane tu kweli. Anauaga. Kuna maneno mengine wazazi wanaotumia ni makali, ila kweli ni kwamba hawataki kutuudhi, wanataka tuogope ili tusifikie hatari kubwa zaidi. Unasikia wazazi wengine, una acheni yanoane, ukibeba mimba hapa kwangu nitakufukuza. Wangapi walichukua mimba? Wangapi walichukua mimba nyumbani na wanaishi hadi leo? Watoto wa wachungaji, ukibeba mimba hapa nyumbani nitakufukuza. Amesema kama mzazi kwamba ukibeba mimba nitakufukuza, lakini mtoto amebeba mimba amemwacha. Mungu naye alisema atakaye kufuru roho hatosamehewa, lakini kitendo cha kusema lile neno alikutaka usifanye, yani usiende yaliyo kinyume na yeye sana. Lakini mwisho wa siku ukifanya hiyo kwa makosa ama kwa kusudi, ukienda kuomba msamaha bado atakusamea. Mungu ni baba bwana, Mungu ni baba, na anasema yeye atatusamea maovu, atatuosha damu zetu zote, wala hatayakumbuka daima, tutakuwa weupe kama theluji. Kwa hiyo usijikatie tamaa mpendwa, usijikatie tamaa, kwa sababu ingekuwa eti kama kufanya dhambi hiyo ambayo mnasema kukufuru roho ndio kutokusamehewa, sisi wengine hapa tusingelisamehewa. Sababu kama ni zinaa tulizini, okay. Kama ni kutukana watumishi tuliwatukana, hata wa ukweli tuliwatukana. Mbona sasa ndio tunahubiri leo? Yesu asifiwe. Lakini pia nakumbuka nilikuwa mahali fulani miezi iliyopita, nakutana na binti fulani alinitukana kweli kweli. Alinitukana, ni binti fulani kutoka Uganda. Alinitukana. Nasema tu Mungu, najua unajua haya ni maneno yako, ili ni kusudi lako. Singana alinitukana yule binti, anakuja kwamba apigane na mimi. Nasema tu Mungu, naomba nisaidie sana. Vile vile akitubia uovu wake Mungu atamsamea. Narudia tena, Mungu sio katili. Mungu sio katili, na kuna maandiko ambayo yaliandikwa kwa sababu ya tusiendi kufanya ubaya kwa makusudi.
Haya, ukiwa na swali nipigie simu. Namba ni 757-907-5551. Neema ya Kristo iwe nawe. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani, anasema itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Amen.